Yes. Okay, karibu katika channel yetu ya kama bado huja subscribe basi fanya kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Video hii ni special kwa wale ambao wanasema tunahitaji kusoma kozi za afya, certificate au diploma. Wale wamemaliza kidato cha nne masomo yao yanaruhusu, lakini pia waliomaliza kidato cha sita wanahitaji kusoma diploma au certificate kwenye kozi za afya. Sasa hii video ni special kwa ajili ya wewe. Sasa unachotakiwa kufanya, utakuja kwenye NACTE. Lengo ni jinsi gani ya kutuma maombi, jinsi gani ya kutuma maombi sasa, ambayo nimesema mwisho wa maombi hayo ni tarehe 30 Julai 2022. Ukija kwenye NACTE hapa kwenye Google utabonyeza kwenye website ya NACTE ambayo ni www.nacte.go.tz ili kwenda kutuma maombi haya. Ukishafika hapo, ukishabonyeza hiyo kwenye website ya NACTE itafunguka, ambayo ni nacte.go.tz, itafunguka like this. Okay, sasa ikishafunguka hapa, kwa wewe ambaye unataka kusoma kozi za afya, utakuja chini hapa. Chini pale kuna sehemu wamekuandikia hapa like maombi ya udahili vyuo vya afya, maombi ya udahili vyuo vya afya. Utabonyeza hiyo sehemu. Upande wa kushoto kuna sehemu imeandikwa maombi ya udahili vyuo vya afya, nimezoom hapo, unaona vizuri. Ukishabonyeza kwenye hiyo sehemu ambapo imeandikwa maombi ya udahili vyuo vya afya, itafunguka kama ilivyofunguka hapa. Ukifika hapa sasa kuna wanakwambia please read carefully and the information in this page before attempting anything. Soma kwa makini is information kabla hujafanya kitu chochote. Nitakusomea kwa haraka haraka, lakini pia nitakuelekeza sasa jinsi gani sasa ya kutuma maombi kwenye chuo ambacho unataka utume. Okay. Welcome to the Central Admission System ambayo inafahamika kama CAS. Anasema application for the admission of health and allied science certificate and diploma programs for academic year 2022-2023. The deadline for this application of first round itakuwa ni tarehe 30 Julai 2022. Hapa kuna important notes. Hizi ni za muhimu sana ujue kabla hujatuma maombi. Note ya kwanza anasema in due course of application you need to have the valid working email address. Lazima uwe na email address ambayo ni active, lakini pia na mobile phone number, uwe pia na simu au namba ya simu ambayo pia iko hewani muda wote. Lakini pia anasema kindly select your most preferred program according to your qualifications. Hakikisha unachagua programu ambayo inaendana na masomo, sio wewe hujasoma masomo husika lakini unachagua course then unafanyia application, utakuwa unapoteza muda. Lakini number 3 anasema you can select up to 12 institutions or programs. Unaweza ukachagua zaidi ya vyuo 12 au zaidi ya program 12, okay? Number 4 anasema the application fee is 10,000, yani ada ya kutuma maombi kwa kila chuo huwa ni 10,000, sio huwa 10,000, saizi ni 10,000. Lakini pia anasema the maximum of 30,000 for the rest of the choices, yani kwa vyuo vitatu vya mwanzo utalipia 10,000 10,000 kama unataka kufanya application zaidi ya vyuo vitatu au zaidi ya chuo kimoja, 10,000 10,000 10,000. Lakini hata kama utachagua vyuo vinne itakuwa ni 30,000, vyuo vitano 30,000. Hata kama ni vyuo 12 jumla ambayo ni maximum amount haitazidi 30,000. Okay. Lakini number 5 anasema you will be issued a control number for the payment of the application fee. Ukishafungua account utaangalia jinsi ya kufungua account, atakutumia control number ambayo ndipo utaenda kulipia hiyo 10,000. Sasa anasema the payment can be made through mobile money service or bank. Malipo yanaweza kufanyika moja kwa moja kwenye simu yako tu ya mkononi. Ukishapewa control number ni very simple kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na vitu vingine. Lakini pia unaweza kutuma moja kwa moja kwenye benki.
Ukishapata hiyo control number, unaipataje control number? Ni baada ya kufungua account ya kutuma maombi haya. Lakini number 7 anasema kindly read the student admission guidebook for your program of interest specific, kwamba kabla hujatuma maombi hakikisha unasoma kitabu hiki ambacho kinaitwa admission guidebook. Okay, ili kujua entry qualification au requirements before making any choice. Kabla hujafanya uchaguzi hakikisha una requirement husika au unajua program husika inahitaji vitu gani. Okay, sasa nasema click here to view or to download the admission guidebook. Utabonyeza hapo ndipo utaiangalia hiyo admission guidebook kwanza, na kabla hujafanya chochote hakikisha unajua kwamba vitu gani vya msingi, lakini kozi inahitaji uwe na masomo gani na vitu kama hivyo. So kwa mfano ukibonyeza hapo admission guidebook itafunguka like this. Hii hapa ndo admission guidebook kwa kozi za afya. Okay? Hiki ni kitabu special kwa kozi za afya. Kwa mfano namba 1 pale ni Santa Maria Institute of Health and Allied Science. Utakuja chuo cha pili hapo ni Sumve Second School in Nursing na vyuo vingine vingine. Kwa mfano kwenye hiki chuo cha kwanza, kozi ya kwanza kabisa ni Ordinary Diploma in Nursing and Midwife, ambapo qualification ambazo zinahitajika ni, amesema at least 4 passes in non-religious subject, yani angalau uwe na D4 kwenye masomo ambayo sio ya dini. Okay, lakini kwenye hayo masomo manne ikiwemo chemistry, biology and physics. Kama sio physics basi ni engineering science. Kwenye kozi hiyo hapo ambayo tumeangalia ni Ordinary Diploma in Nursing and Midwife. Kwenye hicho chuo ambacho tumekiona hapo juu, miaka 3 hiyo diploma, lakini watu 100 wanahitajika. Utaona pia na ada hapo ni 1.2 million. Okay, so that is the admission guidebook ambayo unatakiwa kwanza uipitie, uchague course, uchague vyuo ambavyo unataka kusomea, amini unataka kufanyia application. So ukishapitia kwenye hiyo guidebook, unachotakiwa kufanya sasa, utakuja kufungua account kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutuma maombi. Okay, hapa chini pameandikwaje? Anasema to proceed with the registration and the application. If it is your first time, click here to start your application. Kama ni mara ya kwanza ndio unataka kutuma maombi, utabonyeza hiyo sehemu pameandikwa click here to start your application. Hapo nimezoom hapo, unabonyeza hapo, unafungua account. Ukishafungua account utatumiwa control number na mwisho wa siku utaenda kulipia. Lakini kama tayari umeshafungua account, pale chini anasema if you are already registered please click here. Kama tayari umeshafungua account au umeshajisajili, utabonyeza hapo ili kuendelea na maombi. So hiyo ni special kwa wale ambao wanasema nataka tusomee au nataka nisomee kozi za afya na vitu kama hivyo. Lakini nikushauri kama kabla hujaanza kufungua account na vitu kama hivyo, hakikisha unasoma hiki kitabu vizuri, unachagua program, lakini pia unachagua chuo ambacho angalau kina ada ambayo utawezea, lakini pia unachagua kozi ambayo unajua kwamba ina nafasi baadaye, kwa sababu hii inakuwa pia ni hatima ya maisha yako ya elimu. Okay, thank you for watching. Kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali kwenye channel yetu. You can share, unaweza ukashare kwa friends.